Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 14, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ally na niko na Rashid Seif leo kwenye Mshike Mshike Viwanjani kubwa kabisa, tukiangalia kurejea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo hii leo mechi mbili zimechezwa katika viwanja tofauti. Mechi ya kwanza ikiwa ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting na mechi ambayo imemalizika hivi punde ni kati ya Azam dhidi ya Mbao FC. Azam wakibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbao, magoli ya Azam yakifungwa na Shaban Idi Chilunda pamoja na Richard Jodi, wote kwa pamoja kwa kila goli ambalo wamefunga wamefikisha jumla ya magoli matano matano msimu huu. Azam wamefikisha alama 57 wakijikita kwenye nafasi ya pili. Rashid Seif, tumeshuhudia dakika 90 za Azam wakibuka na ushindi wa magoli mawili. Ni ushindi wamestahili kwa maana kwa magoli hayo mawili, ama wangeweza kufunga magoli mengi zaidi?
Kwanza Azam walideserve kupata ushindi kwa maana ukitazama nature ya mchezo kutokea mwanzo, kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi kadhaa, lakini kipindi cha pili walionekana kuwa bora zaidi, waliongeza sharpness hasa wanapofikia katika tatu ya mwisho ya uwanja. Walionekana ni timu ya tofauti na wakatengeneza nafasi nyingi sana. Lakini swali pekee ambalo linabaki kwa benchi la ufundi la Azam na pengine mwalimu Aristica Cioaba ni namna ambavyo timu yake imekuwa still inaendelea kututumia nafasi wanazozipata. Leo wametengeneza nafasi nyingi sana, nafasi ambazo kama wangekuwa na umakini pengine Azam wangeondoka na zaidi ya magoli mawili, at least wangefunga magoli matano, lakini bado safu ya ushambuliaji imeonekana ina tatizo lile lile sugu ambalo walikuwa nalo tokea kabla corona haijaingia, kabla ligi haijasimama. Walionekana wana matatizo katika eneo la ushambuliaji. Leo unacheza na Mbao, unapata nafasi chache, nafasi nyingi unatumia chache. Ukienda kutana na timu ambayo unalingana nao level, maybe Simba, maybe Yanga, michezo ambayo inafuatia kwa upande wa Azam FC, hutegemei kuona wataweza kupata nafasi nyingi kama walivyozipata dhidi ya Mbao. Watazipata nafasi chache, swali litabaki, je, hizo nafasi chache washambuliaji watazitumia? Kwa sababu accuracy inaanza kuonekana kwenye matumizi ya nafasi kati ya hizo nyingi ambazo mmezipata. Kwa hiyo wamepata ushindi, walideserve kupata ushindi, walideserve alama tatu, lakini still changamoto ya umaliziaji kwa upande wa Azam FC imeonekana ni ishu kubwa sana katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo ni swali ambalo linabaki kwa mwalimu Aristica Cioaba na benchi lake la ufundi.
Haya, na mechi imemalizika namna hiyo, lakini ambao hawajapiga shuti hata moja langoni kwa Azam FC. Hii ina maana gani? Mabeki walisimama imara ama safu yao ya ushambuliaji imekuwa butu kiasi hicho?
Ukiwatazama Mbao leo hii ni timu ambayo ilikuwa inacheza ikiwa haina mipango sahihi. Ukienda kutazama aina ya uchezaji wao, walikuwa na Waziri Junior pale juu ambaye alikuwa amesimama na hodha wao, Herbert Lukindo akitokea pembeni, lakini asilimia mingi ya mipira ambayo ilikuwa inapigwa na Mbao, Azam FC walikuwa wanalazimisha wapitie zaidi pembeni. Mipira hiyo ipelekwe pembeni, jambo ambalo lilikuwa linapunguza distance ya mshambuliaji wa Mbao kutokea pale alipo kuelekea kwenye goli. Shuti pekee ambalo la hatari ambalo lilifanya Mbao ni shuti ambalo lilienda kugonga mwamba, lakini mipira mingine mingi walikuwa wanalazimishwa watokee pembeni na walikuwa wana shoot kutokea huko pembeni, wakawa wanapoteza mipira ambayo mingi ilikuwa inapigwa sio hatarishi, inaenda zaidi pembeni. Kwa hiyo Mbao wanaonekana hawapo sawa na wamedeserve kufungwa katika huu mchezo, na washukuru kwamba wamefungwa kwa magoli machache. Maybe ingekuwa ni zaidi ya hapo ambacho walichokipata ama walichopoteza katika huu mchezo. Mara nyingi mipira ilikuwa inatokea zaidi pembeni na ndicho ambacho kilichowafanya waonekane wanakosa shot on target. Na hata ukitazama Lukindo, mipira mingi ambayo alikuwa anaipiga akitokea pembeni akipeleka upande wa kulia akiwa kushoto, alikuwa anaipiga pembeni badala ya katikati. Kwa hiyo hawakuwa na maelewano mazuri katika eneo la mbele in short.
Haya, Azam hao wakiibuka na ushindi huo wa magoli 2-0.
Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba hii leo wamelazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 na Ruvu Shooting kwenye mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mapema kipindi cha kwanza Simba walicheza kandanda safi huku wakimiliki mpira kwa asilimia kubwa na kuchukua dakika 11 kupata bao la kuongoza kupitia kwa Shiza Ramadhani Kichuya. Bao hilo liliwaamsha Ruvu Shooting ambao nao wakaanza kutengeneza nafasi na kufanikiwa kusawazisha bao hilo kupitia kwa Fuluzul Maganga alifunga ubao wa matokeo na kusomeka 1-1. Kwa matokeo hayo Simba inasalia nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi ikiwa na alama 72 huku Ruvu Shooting nao wakibaki pale pale nafasi ya 11 wakiwa na alama 40. Kufuatia matokeo ya sare katika mchezo wa leo wa Simba na Ruvu Shooting, mashabiki wa timu hiyo kutoka mkoani Lindi wamesema matokeo hayo ni ya kawaida katika mchezo wa soka.
Ni watu ambao wanakaa kwenye kambi ya jeshi, kwa hiyo wanafanya mazoezi wakati wote. Leo mpira ulivyochezwa, Ruvu Shooting walikuwa fiziki zaidi kuliko Simba. Simba wamecheza mpira, wametumia experience, uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa hivi Yanga wanacheza cheza tu, umeona, na hawajakutana na timu ambayo iko fiziki. Usichukulie yale matokeo ya jana kama mpira ule waliocheza jana wangekuwa wanacheza na hawa waliocheza leo, ina maana kwamba shughuli ingekuwa nyingine kabisa.
Tegemea kwamba Simba labda ninaweza kupata matokeo, lakini mpira ndio ulivyokuwa. Basi nashukuru kwa kile kilichopatikana.
Sisi tumepata pointi moja, imetuongezea katika dalili za mafanikio ya safari yetu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba wachezaji wametoka kwenye mapumziko ya muda mrefu. Kwa hiyo matokeo haya yaliyotokea, sisi hatuna tatizo.
Timu yangu imeonyesha udhaifu upande wa katikati kutokana na kukosekana kwa Jonas Mkude pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo imeonyesha udhaifu katika eneo la midfield. Palikuwa pana lose kutokana chemistry ile bado haijaungana kati ya Mzamiru Yassin pamoja na Nixon.
Kwa mujibu wa Masau Bwire, anasema timu yake ni Barcelona ya Bongo, na hata kama Simba wangetaka kucheza mechi ya marudiano muda ule ule, basi wana uhakika wa kuibuka na ushindi. Mkoani Rukwa, wachambuzi wa soka mkoa kutoka huku wanasema kukosekana kwa umakini kwa safu ya ushambuliaji na kiungo kwa timu za Simba na Yanga kumeonekana kuziathiri klabu hizo kwenye michezo ya awali mara baada ya ligi kurejea kutoka mapumzikoni.
Jana kati ya Yanga na Mwadui kuna mabadiliko unayaona. Angalia mchezo wa kwanza dhidi Yanga alivyocheza na KMC, kulikuwa kuna utofauti katikati, Yanga ilipotea sana, lakini ukitazama katika mchezo wa jana walionyesha utofauti, unaona kabisa kwamba kuna utofauti ambao walionyesha hasa katika viungo, wakaonyesha nafasi kubwa, licha walikosa kuwa na umakini hasa Yanga katika mchezo wa jana, wangeweza kupata matokeo mazuri zaidi. Leo imekuwa ni Ruvu Shooting wa tofauti. Kwanza wameweza kuwakabili, kuwazuia wachezaji wao wa Simba, wachezaji wa Simba ambao ni hatari. Meddie Kagere alikuwa anajaribu kuingia kwenye 18 ya Ruvu Shooting, lakini wanakutana na mabeki ambao walitulia kwa uangalifu wa juu na kuweza kuangalia kwamba mipenyo ambayo Simba mara nyingi wanaitumia wakaweza kuizuia.
Baada ya Ruvu Shooting kuja kustuka na kuanza kujiamini katika ule mchezo, ni kwamba Simba ilionekana katika safu ya kiungo imepoteana kabisa, kiasi kwamba ulikuwa ukiangalia ule mchezo timu mbili zinagawanyika, timu ya washambuliaji na timu ya walinzi. Kwa hiyo inaonekana mpaka kipindi cha pili Simba tatizo kubwa lilikuwa kwenye safu ya kiungo, kutokuwepo kwa Jonas Mkude na Chama Clatous kuonyesha pengo kidogo katika klabu ya Simba.
Bado sijaiona kama Yanga imebadilika sana. Yanga inacheza, lakini ikifika dakika za mwisho wanazidiwa. Kwa hiyo wanajikuta wanapoteana. Kwa hiyo kama jana Mwadui wangekuwa wako makini na wangeweza kutumia nafasi walizopata, wangeweza kupata matokeo.
Yanga alionekana kuweza kurejea katika mchezo mara baada ya kupoteza dhidi ya Kino Boys katika mchezo wa kirafiki, na jana ameweza kurekebisha makosa ambayo yalionekana katika mchezo uliopita. Kama umeangalia jana, kwa wachezaji wote wa Yanga wameonyesha ushirikiano mkubwa na hatimaye kuweza kupata alama tatu. Nafikiri Simba udhaifu wao mkubwa ni katika eneo la kiungo, hawajaonyesha ushirikiano mkubwa na ubunifu ulikopo haupo katika mchezo wa leo.
Wachambuzi wa kandanda hao kutoka mkoani Rukwa, kila mmoja akitoa maoni yake kwa Simba na Yanga. Timu ya JKT Tanzania imeendelea na mazoezi ya kujiwinda na mchezo wake dhidi ya Yanga unaotarajiwa kupigwa siku ya Jumatano kwenye dimba la Jamhuri Dodoma, huku kocha mkuu Abdallah Mohamed Baresi akijinadi kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Timu hiyo ambayo inajifua kwenye dimba la Jamhuri jijini hapa baada ya kuhamia kufuata makao makuu, imejidadi kuibuka na ushindi katika mpambano huo unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka ndani na nje ya viunga vya mkoa huu wa Dodoma.
Tumejiandaa vizuri, programu zetu zinaenda vizuri, vijana wako vizuri kama vijana tulivyokuwa tumewaagiza walipokuwa mapumziko nini wafanye. Kwa hiyo wengi wao wameenda ukifanya, na hapa kilichokuwepo sasa zaidi tunaunganisha ili tuweze kuona sasa wako sawa kwa ajili ya mchezo huo. Na kama unavyoona tumetoka katika mechi zetu za kirafiki hapa, tumecheza mechi tatu, vijana wamepambana na tumeona kuwa kuna kasoro ndogo ndogo ambazo zinaweza tukatufanya muda mfupi kuzirekebisha kabla ya kukutana na timu ya Yanga.
Msemaji wa klabu hiyo Jamila Mutabaz anawataka wakazi wa jiji hili kujitokeza kwa wingi kushuhudia burudani, huku akiahidi timu yake kuibuka na ushindi wa kishindo.
Niwaambie wana Dodoma na viunga vyake vya karibu wajitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu tunahitaji kuweka mzani sawa. Kama atakumbuka vizuri, raundi ya pili ya msimu huu tuliweza kuwakalisha Simba kwa goli 1-0. Kwa hiyo lazima tuweke mzani vizuri, maana hawa ni kula na doto. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kuiona burudani ya mpira wa miguu, waje kuona JKT Tanzania, lakini vile vile waje kuiona Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao utakuwa ni wa kiufundi zaidi.
Wakati JKT Tanzania wakijinoa jijini Dodoma, homa ya mpambano huu imezidi kupanda huku mashabiki wa Yanga wakipamba jiji hili kwa rangi za njano na kijani.
Pointi 3 Dodoma tunachukua, maisha yanaendelea. Yaani Yanga itabaki kuwa Yanga. Hata wafanyeje, yani watapindua, watafanyeje, Yanga itabaki kuwa Yanga. Piga kelele!
Tunawakaribisha sana timu ya Yanga hapa Dodoma makao makuu, wajisikie nyumbani, wenyeji wao tupo.
Piga kelele! Yanga anakula, JKT anakula 3-0. Leo Yanga makao makuu, kundi kubwa Yanga Dodoma hii tunaenda kuipokea timu yetu pendwa ya Yanga. Nala tunaifuata pote ilipo. Yanga sisi ndo Yanga damu.
George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Piga kelele kwa Yanga yake. Timu ya Singida imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1 kwenye mchezo wa kirafiki waliocheza na maveterani wa mkoa wa Singida, ambapo kocha mkuu wa Singida Ramadhani Nsanzurwimo amesema hajaridhishwa na kiwango cha wachezaji wake. Emmanuel Amasi kutoka Singida ana taarifa zaidi.
Timu ya Singida United imeanza kutesti mitambo yake kwa kuichapa bila huruma timu ya Singida Veterani kwa magoli 5-1 katika mechi ya kirafiki iliyochezwa katika uwanja wa Veta mjini Singida. Magoli ya timu ya Singida United yamefungwa na mchezaji Steven Opoku ambaye amefunga magoli 3, ili hali Steven Kwame naye amefunga magoli 2, huku goli la kufutia machozi la timu ya Singida Veteran likiwekwa kimiani na Deus Rejuna. Makocha Ramadhani Nsanzurwimo wa Singida United na Ramadhani Nguli wa timu ya Singida Veteran wanaeleza tathmini ya mchezo wa leo.
Hatujafika kwenye 50 100%, tungali kwenye 50. So kwa hiyo no, na wachezaji nategemea kama walikuwa na muda mrefu hawajacheza.
Tuna mazoezi ya kutosha, lakini nimeona vijana, nawashukuru vijana wa Singida United, nawashukuru wamenipa picture nianzie wapi nimalizie wapi, kwa sababu mbele yetu kwanza tuna mchezo wa kirafiki wa kiundugu Iringa.
Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Singida United hao wakitandika Singida maveterani mabao 5-1. Na taarifa hiyo inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Bado tunaendelea kutazama mechi ama timu za ligi kuu, ambapo hii leo timu ya Mbeya City imeibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa kirafiki waliocheza dhidi ya Lipuli FC, mchezo ambao umechezwa katika uwanja Amani mjini Makambako. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Ni mchezo wa kirafiki uliopigwa katika uwanja wa Amani mjini Makambako, ambapo timu ya Mbeya City imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Lipuli, goli lililofungwa mnamo dakika 43 na mchezaji Abisalomo Chidebele. Makocha wamesema baada ya kutoka katika mapumziko ya dharura, wanatumia michezo ya kirafiki kuendelea kuimarisha safu za vikosi vyao.
Mimi kiufundi tayari nafikiri naenda vizuri na vijana wangu, Na vijana wangu wanapokea vizuri mazoezi na wako vizuri kidiscipline, na imani kwa 80% mpaka 90% vijana wangu watahakikisha kwamba tunafanya vizuri. Mimi pamoja na vijana wangu tumejiandaa vyema kabisa kwa ajili ya hizi mechi 9 zilizobaki.
Kama timu unavyoziona zilivyoanza, bado kuna kama kutokuona ule mpira ambao timu zilizokuwa zinafanya vizuri kipindi ambacho mashindano yanasimamishwa yalikuwa yanakwenda vizuri. Sasa mimi naamini sisi tumejiandaa na tunaamini sisi tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Wachezaji wamejinasibu kurejea na kutoa burudani ya soka kwa kufuata maelekezo kutoka kwa makocha wao.
Kila kitu kinaenda sawa kwa sababu kila kitu mwalimu kashatengeneza, mifumo ya timu, mazoezi ya fitness, yani kila kitu kiko sawa. Yani tunachosubiri sasa hivi ni mechi itakuja siku ya Jumamosi.
Tuko vizuri kwa ujumla, na wako vizuri vile vile, ingawa wenyewe ndo wamepata chance wametufunga goli moja, lakini mambo yako vizuri sasa hivi.
Baadhi ya mashabiki wachache waliojitokeza uwanjani wameeleza kufurahishwa na kurejea kwa michezo.
Nashukuru tu bodi ya ligi ilivyokaa na kurudisha mechi, hata rais namshukuru sana. Tumeona mechi imechezeka vizuri, washabiki wapo wamejitokeza kwa wingi, wanazingatia hata maamuzi waliyosema kwamba tuzingatie corona.
Makusanyiko ya watu hawa ambao wamekusanyika leo hapa kwenye uwanja wa Amani yasingekuwepo kama mpira wa miguu usingekuwepo. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba kurejea kwa ligi kuu ni kama sherehe kwa watu wapenda mpira.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Kocha mkuu wa timu ya Lipuli FC Nzeyimana Mailo amekoshwa na kiwango cha mshambuliaji chipukizi aliyempandisha kutoka timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Rashidi Mchelenga, huku akikiri kuwa bado anahitaji utulivu na mafunzo zaidi ili kuweza kuwa bora. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Rashid ambaye anaonekana kuanza kufanya vizuri, ambapo katika mechi ya kirafiki dhidi ya Ihefu aliweza kufunga magoli mawili peke yake na kuifanya Lipuli kushinda bao 2-1. Kocha Nzeima na Mailo anasema tatizo la Rashid bado ana utoto, lakini anaendelea kumfuatilia kwa karibu, na iwapo akiongeza jitihada zake binafsi anaweza kuwa mchezaji atakayekuwa na jina kubwa ndani ya nchi.
Tatizo la Rashidi lilikuwa ni ule utoto. Mpaka sasa bado ana utoto, isipokuwa tunataka tumweke katika hali ya kujua mpira unahitaji hivi ukiwa striker au ukiwa forward. Ndio ambacho nilikuwa sababu ni sehemu ambayo nilicheza. Mimi nicheza namba 7, nicheza namba 8, nicheza namba 9, nicheza namba 10, nicheza namba 11. Kwa ni sehemu ambayo naifahamu, mtu hawezi kunidanganya. Ndio maana namfuatilia kwa urahisi, na inshallah nadhani baadaye mtakuja kuona kisa atakayokuja kutokea. Nadhani na leo umeona mazoezi yake, amefunga zingine goli 2. Kwa hiyo ni nafasi nzuri yenye itaweza kuja kumjengea jina lake katika nchi yake hii.
Naye Rashid Mchelenga anasema alipoanza kucheza Lipuli FC hakupewa nafasi ya kuonesha uwezo wake, lakini kwa sasa anapambana kuonesha kipaji chake na kuweza kuleta matokeo mazuri ndani ya timu ya Lipuli FC.
Naweza nikasema kwamba sikuwa napata nafasi mara kwa mara kwa sababu bado ndo naanza mpira, naanza nafasi yangu kutafuta nafasi ili niweze kufika pale ambapo nahitaji. Kwa nimepewa nafasi, nimeonyesha, nashukuru Mungu, ticha kanielewa, napambana.
Mazoezi ya timu ya Lipuli FC yanaendelea katika uwanja wa Samora tayari kuelekea kuivaa timu ya polisi ya mkoani Kilimanjaro, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom utakaopigwa tarehe 20 ya mwezi huu katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kocha anasema ana utoto, lazima awe na utoto, si under 20. Kwa hiyo ni kawaida tu. Tanzania Bara, timu ya Polisi Tanzania imeanza vikao vya awali kuhakikisha wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Makamu mwenyekiti wa timu hiyo Robert Munisi amesema uongozi wa juu wa timu yao umekuwa ukikutana na wachezaji kufanya mazungumzo yanayolenga kuimarisha kikosi hicho kwa ajili ya msimu ujao wa ligi.
Polisi Tanzania tunaishi kama familia, yaani ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, na kama unavyojua baba yetu ni Siro. Sisi tumeishi kifamilia na kila mmoja, kama ukiwa baba mwema, sidhani kama kuna mtoto anataka kuondoka kwa babake, otherwise anakwenda chuo kikuu kwa ajili ya shule ama anaoa anajitegemea. Lakini kama ni mtoto ambaye anajua nini maana familia, sidhani kama kuna mtu anapenda kutoka nje ya familia yetu. Mmekuwa mkioji wachezaji wetu na nyewe wenyewe kama mnavyojua ni wapelelezi. Hakuna mchezaji tumegombana naye, hatujasimamishana, hatujagombana nao. Tunawalea kama watoto, tunawaambia nini cha kufanya, maisha ni kitu gani. Kwa hiyo nadhani kila mmoja anaona raha kuwa na sisi, na wale wadogo zao tumekaa nao vizuri, na nilikuwa nasikia mwalimu anasema pia kuna wachezaji wa chini atawapandisha.
Katika hatua nyingine, tayari timu ya Ruvu Shooting wamekamilisha maagizo ya Wizara ya Afya ya kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa COVID-19 ambao ulisababisha kusimama kwa ligi kuu.
Nimeanza kufunga maji kama unavyoona mipira na uwanja unafyekwa safi, watu wasipate sababu. Uje hapa upate haki yako. Wachezaji wa sasa hivi wakai kusingizia kiwanja kilikuwa kina nini, sasa hapa kiwanja kiko safi, maandalizi yako mazuri, timu yangu imejiandaa vizuri, sina wasiwasi. Masuala ya corona tumejiandaa vizuri kama unavyoona, mabango yote, maji tiririka, sanitizer, mashabiki waje, watapata sanitizer, watapata barakoa bila tatizo yani. Mlandizi tumejiandaa sana kwa ajili ya mechi hizi.
Haya bwana, Ruvu Shooting hao wamejiandaa vyema kwa ajili ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Na kufikia hapo nafikia tamati ya Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa Rashid Seif. Bwana Kalale, usiku mwema, kwa heri.